Kwingineko, baadhi waliokuwa vijana wa chama cha KANU tawi la Nairobi wanaendelea kupata matatizo maishani mwao huku watoto wa wanachama waliofariki wakipata taabu. Katika mtaa wa Dandora tulipatana na aliyekuwa mwandani mkuu wa utawala wa KANU ambaye anauguza jeraha la risasi iliyokwama kwenye kisukusuku chake, huku baadhi ya familia za waliokuwa vijana wa KANU wakiomba usaidizi kwa serikali kwa watoto wao.
Ni katika nyumba hii mtaani Dandora ambako mmoja wa walikuwa vijana wa KANU aliyesalia kwa sasa hapa ndipo anapoipaita makazi yake. John Njoroge alikuwa afisa wa KANU miaka ya 80 hadi 90 kabla ya jukumu hilo kudidimizwa kizani wakati yeye na wenzake walipovamiwa na majambazi wakilinda usalama mtaani humo.
Nilipoteza wenzangu watatu ambaye Kamau, ambaye Samuel Mwangi na John Burai na Karanja, na James Karanja, hao ndio walikufa on the spot.
Ni kazi aliyoifanya kwa zaidi ya miaka 20 na jeraha la risasi lililombwaga sasa akidumu nalo mwili mwake katika mkono wake wa kulia. Wenzake aliokuwa nao waliaga dunia kutokana na majeraha ya risasi waliopata mwaka 1988 wakati walipovamiwa, wa mwisho akifa mapema mwezi Agosti mwaka huu. Familia za waathiriwa hao zimesalia kuishi kwenye lindi la umaskini, watoto wakikosa elimu na kubaki kurandaranda mitaani kujitafutia riziki, huku wengine wakiishilia katika jaa la Dandora.
Watoto hawa sasa hawakurudi kwenda kwa shule, waliachwa tu na umasikini na tabu nyingi sana katika namna hiyo.
Sifanyi chochote manake sasa ukiwa kiwete namna hii hakuna mtu anaweza akakuajiri kazi. Hata kupata shida, hata kupata chakula ni shida. Watoto wangu sikuweza kuwasomesha. Wengine hata wamekuwa shokora.
Licha ya kutumiwa na chama cha KANU miaka ya nyuma kama vijana wake, jamaa za waathiriwa hawa wanaiomba serikali iliyopo mamlakani kuwapa usaidizi kwa sasa.
Niliwachia watoto 8, na hawa watoto 8 sijapata usaidizi naweza kuwasaidia, na hawa watoto hawakusoma.
Naomba kwa the former president Moi anisaidie, na vile vile nitaomba hata president ambaye yuko kwa wakati huu, najua anayo amani na watu wa KANU.
Ni familia ambazo miaka nenda miaka rudi zimejaribu kutafuta msaada katika afisi za KANU bila mafanikio yoyote, huku umaskini ukiendelea kuathiri vizazi vyao. Ali Manzu, KTN Leo Wikendi.